Samson Mwigamba ambaye nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kampeni na uchaguzi taifa wa chama cha ACT Wazalendo. Napenda kuthibitisha kwa Ayo TV kwamba ni kweli mimi nimeandika barua kwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa, uteuzi wangu ninateuliwa na kiongozi wa chama, akishaniteua ninathibitishwa na kamati kuu. Kwa hiyo kwa kujiuzulu pia ilikuwa ni muhimu kumwandikia yeye barua na sio katibu mkuu wa chama. Sasa kilichonipelekea mimi nikaandika barua ya kujiuzulu ni baada ya kuona ninakuwa ninapingana na baadhi ya mwelekeo wa viongozi wenzangu na hususan kiongozi wa chama ambaye ndiye mshauri mkuu wa viongozi wote, ndiye taswira ya chama, ndiye anaitwa mlezi wa chama kikatiba. Lakini kuna mambo ambayo anakuwa anatenda, kuna mambo ambayo anakuwa anazungumza mengine kwenye vyombo vya habari na yanarekodiwa kama vile ni matamko ya chama. Anazungumza kwenye mitandao ya kijamii, nashukuru kama ni matamko ya chama. Na bahati mbaya zaidi, kuna wakati baadhi ya viongozi ambao wanamzunguka, viongozi wenzangu, wanakuwa wanachukua yale ambayo yeye anazungumza kwenye mitandao, wanayafanya kuwa ndio msimamo wa chama. Lakini mambo mengine tena mengi yanakuwa yanaenda kinyume kabisa na misingi hasa na malengo hasa na mambo ya msingi ambayo tufanye tukaanzisha chama kipya cha siasa. Sasa mambo hayo ninapoyazungumza kwa wenzangu, wanakuwepo wachache wanaonielewa, lakini wanakuwepo pia wengi ambao wanaungana na kiongozi wa chama kuto kunielewa na kuniona kama vile mimi ninapinga vitu vya kiongozi wa chama. Lakini mimi ni mwasisi wa hiki chama, nilikuwepo tangu kinaanzishwa. Maandiko unayoyaona leo kwenye ACT Wazalendo, katiba, kanuni, maadili ya viongozi, yote nimeandika. Katiba ile nimeshiriki kuiandika kwa 100% na maandiko karibia yote nimeshiriki katika kuiandika. Kwa hiyo ninajua na mambo, mazungumzo ambayo tulikuwa nayo na mambo ya msingi tuliyokuwa nayo katika kuanzisha chama, naelewa vizuri sana. Na kwa hiyo tangu nimeondoka kwenye uongozi, nilipokuwepo angalau ilikuwa ni vizuri, kwa sababu nilikuwa mimi ndio mtendaji wa chama, ni mtendaji mkuu wa chama, nilikuwa najua namna ya kuwasimamia. Baada ya kuondoka kwenye ukatibu mkuu, ninaona mwendelezo mkubwa sana wa watu kuingiza mambo ambayo sio mambo ya msingi ambayo yanaenda kinyume na mambo ya msingi ambayo tufanye tukaanzisha chama. Sasa kikanuni kuna uwajibikaji wa pamoja. Mnapokuwa viongozi wote na ikatokea kwamba sasa mnafanya uamuzi, hata kama wameshindwa kwa kura, lakini uamuzi huo unakuwa ni uamuzi wa wote. Mkienda kwa wanachama inabidi usimamie huo huo, huwezi kufika kwa wanachama kwa tulikataa kwa sababu vyama vingi vya upinzani vilikuwa vinaenda hivyo. Tukasema hapana, hatutaki kuwa na chama cha namna hiyo. Tunataka kuwa na chama ambacho kina masuala, kina issues, masuala ambayo kinayasimamia muda wote, sio kuyumba yumba. Haikatazwi kuzungumzia tukio fulani, lakini ni makosa sana kukifanya chama hiki sasa kiwe ni chama cha matukio. Yaani ajenda zetu tunazipata kwenye matukio. Hilo nalo ni jambo ambalo nimelipinga kwa nguvu zangu zote na nitaendelea kulipinga. Lugha, matumizi ya lugha tulikataa. Tulitaka chama ambacho hakimtusi mtu, hakimkashifu mtu, kinakosoa na kinakosoa na kutoa mbadala. Nadhani nitoe mfano, kama serikali imefanya jambo fulani vibaya ambayo au imekosea, tunasema hapa hapana, hapa chama chetu tunapendekeza kifanyike hivi na hivi na hivi. Lakini swala la kwenda tu najiandikia kwenye mitandao huko, serikali au dola imeshikwa na mihimili yote ya dola imeshikwa na viongozi malimbukeni wa shamba, unakwenda leo kumtukana jaji mkuu ambaye hajakukosea jambo lolote, ambaye juzi tumemtetea kama chama kwamba huyu jaji mkuu jamani, mbona hathibitishwi, anakaimu mpaka leo. Amethibitishwa tu hivi, amekuwa sasa jaji mkuu kamili. Kiongozi unaandika kwenye mitandao kwamba chama, hata hujajua utendaji wake, unaandika kwamba mihimili yote ya dola imeshikwa na viongozi malimbukeni wa shamba. Hiyo lugha tu yenyewe tu ni jambo ambalo linaenda kinyume kabisa na misingi ya chama chetu, msingi wa utu. Tunaporudi ndani, ninapomwambia haelewi. Viongozi wengine wanataka yani kwamba yani kiongozi wa chama sasa Wamemfanya kuwa mfalme asiyekosea, analolisema yeye ndilo hilo. Sasa mimi siwezi sikulelewa namna hiyo. Nilikataa hilo nilipokuwa Chadema, nalikataa nikiwa ACT, na nalikataa nikiwa ndani ya chama hiki, nikiwa kiongozi, nikiwa mwanachama, vyovyote vile na popote pale nitakataa. Lakini la mwisho ni swala la kuiweka Tanzania kwanza. Tulikubaliana taifa letu kwanza. Sasa ilipokuja kwa mfano Kitila alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara, tukajadili, tukakubaliana kwenye kikao kwamba Kitila amekwenda kulitumikia taifa, na sisi tunasema kauli mbiu yetu taifa kwanza, kwa tukamkubalia Kitila. Lakini Kitila ilipoondoka ikafuata series ya matamko. Chama kimetoa tamko, tena limesimamiwa na kiongozi mwenyewe wa chama, na likatoka vizuri na kumpongeza na rais kabisa aliyemteua, lakini baadaye anafuata series ya matamko, ili limetolewa na katibu mwenezi wa taifa, hili linatolewa sijui na mwanachama, inaandikwa, lakini baadaye kiongozi mwenyewe wa chama anakuja kukiri kabisa kwamba hayo mambo ameyaratibu yeye kwa ajili ya kulinda, kwa kulinda sijui taswira ya chama. Taswira gani ya chama unailinda kwa viongozi kutoa matamko kinyume na tamko rasmi la chama ambalo lilikwisha kutolewa? Mambo ya namna hayo ndio mimi ambao ninayapinga na nitaendelea kuyapinga, na nimeona niwe mwanachama wa kawaida, kwa sababu nikiyapinga nikiwa kwenye uongozi, tunapotoka na uamuzi fulani, siwezi kuukana huo uamuzi, maana mimi ni sehemu ya uongozi. Sasa hayo ni baadhi tu ya mambo, kwa sababu nimesema mambo haya ya kuanza kwenda kinyume na misingi ya chama na kufanya siasa za mazoea ambazo tulizikataa ni mambo ambayo yameanza muda mrefu sana. Pengine siku moja tukiwa tumeshamaliza hii mambo haya, tutakuja kupata nafasi na Ayo TV ya kufanya mazungumzo ya kina. Kama itabidi huko mbele ya safari nitaelezea historia nzima. Na kimsingi hata nilikuwa ninafikiria kuandika kitabu cha kuelezea historia nzima huko tulikotoka na tuliko sasa, na kuelezea, lakini iko siku tutapata muda tuzungumze. Yako mambo mengi sana, kwa sababu ni kuanzia uzinduzi, tulipomaliza uchaguzi tukafanya uzinduzi wa chama mwaka 2015 mwezi wa 3, ndipo wakaja sasa, tulikuwepo viongozi tuliosimamia misingi, ndipo wakaja sasa wafuasi wa watu. Walipokuja wafuasi wa watu badala ya wafuasi wa chama, hapo ndipo mambo yalipoanzia kuharibika.
Baada ya hii nini kitafuata?
Nimepata wito na nitaitikia wito kama tutakubaliana katika mambo ya msingi kama.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.